Wanaojiweza, wakati viongozi wetu hao hao ndio wanatuchinja juu kwa juu. Mtanzania, mtoto wa kiume askari kama huyu, Watanzania wote ni Kurwa na Doto. Leo anakimbiza kijana mwenzake. Sheria inasema mtu akikosea akamatwe akawajibishwe, anampiga shaba. Tunao vilema Nyamongo, tunao wajane wameachwa na mimba, wengine hata hawana watoto. Lakini hayo mambo yanachukuliwa tu, yani kama vile embe limepondwa juu ya mti likaanguka chini lina mdudu, hakuna anayelijali kulila.
Kweli mama.
Kitu kingine, tumekaa vikao miaka ya nyuma nikiwa mjumbe wa kamati ya maji, tumedanganywa tunaenda tukupewa maji na chakula mara kadhaa mgodini, lakini hakuna chochote kilichofanyika mpaka leo, ni miaka 5. Kitu kingine, tulikaa kikao na mgodi Nyamongo Sekondari, tukakubaliana, wakapokea ombi letu, wakakubali kwamba wanatujengea VETA ili watoto wetu wawe na ujuzi, wasio wanaenda kule wanaenda kuumizwa na kuuawa. Halijatekelezwa mpaka sasa, ni miaka 3. Kitu kingine, wapo watu ambao wanaweza kusaidiwa lakini hawasaidiwi. Wale wakubwa wasomi, vile vitu vya kusaidia watu wadogo wanajimilikisha na kwenda kufanya kujenga majumba Dar, Mwanza, kufanya biashara zao. Sisi wanatuacha tunadharalika. Yaani mtu una shida unaangaliwa tu, yani kama vile kitunguu kilidondoka kimeoza, utakipeleka wapi? Jamani, hakika tusiulaumu mgodi, tuwalaumu viongozi wetu wenyewe ndio wanatuumiza. Mgodi ulisema ujenge barabara, watu wakasema hapana, pesa iende halmashauri. Mpaka leo ni miaka 16, barabara iko wapi? Iko wapi barabara?
Kweli, ni kweli, ndio hao hao.
Tumekuja tukuchorea ramani, maji yatawekwa hapa, maji yatawekwa hapa. Kwa hiyo zile alama ndio maji ambayo sisi tunazitumia.
Ni kweli kabisa mzee.
Jamani, tuache kulaumu mgodi, turudi nyuma. Sisi wenyewe tunanyongana juu kwa juu. Tuoneni hata sisi ambao tukusoma, sisi ni Watanzania halali, tusaidiwe, tusikilizwe. Tumeenda kuomba tenda mgodini, mtu anatoka Dar es Salaam anapewa tenda. Wewe kila siku unakanyaga, tunawekwa pale kikao, tunasainishwa, tunafanya, watu wanapata mahudhurio ya kwenda kufanyia kazi zao. Kwa hiyo Nyamongo jumla sisi, awe msomi, samahani, awe msomi, awe mama kama mimi ambaye nilisomea chini ya mwembe na chunga kondoo za baba yangu, awe nani, sisi tumekuwa madaraja ya kukanyaga watu wanaenda kufanya mambo yao. Yaani hili liko wazi kabisa. Shule inaenda kujengwa, pesa zinatolewa rundo, lakini itawekwa weka tu. Pesa imeisha, tuongeze pesa. Wamefanya nini? Hakipo, wamejimilikisha pesa, wameenda kufanya jamani, mliangalia ili mtusaidie na sisi watu wa hali ya chini ni Watanzania halali, mtusaidie tusikilizwe kama Watanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Nani jina mama?